Mimi naitwa Arnold Gaspar Mwingira, nimetokea kwenye familia ya watoto watatu na mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Nimezaliwa mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea. Kuna shule inaitwa Sokoine, ipo katika mtaa wa Bombambili, wilaya hiyo ya Songea. Nimeanza kucheza mpira nikiwa huko Songea. Nilikuwa nacheza timu za madarasa hiyo shule ya msingi. Nikawa nacheza hivyo, ikafika nikaenda sekondari nako, nilivyoanza form 1 tu nikaanza nikawa nacheza. Hadi nikamaliza form 4 nikawa bado nacheza. Basi nilivyomaliza hapo nikaingia zangu mtaani. Kuna mtaani kwetu kuna timu inaitwa Bomba Mbili City. Hiyo ndio timu ambayo imenilea. Nilikuwa naonyesha toka nipo shuleni, kwa hiyo mtaani hapa nikiwa naenda kufanya mazoezi na washikaji wananiambia, mwanangu njoo jiunge na timu yetu. Kwa hiyo ndo nikaanza kujiunga hivyo. Nilicheza namba nyingi nyingi kipindi nipo nasoma kwa shule, nikacheza namba 8, nikacheza namba 10, nilikuwa kucheza hadi sentafu nikacheza. Ila baadaye nikaanza kuipenda namba ya striker. Nikawa nacheza striker, nikawa nafanya vizuri. Ndio hivyo nikawa hadi sasa hivi nacheza striker. Hapana, sijapitia sehemu nyingine yoyote. Kuna mwalimu wangu aliniona akaniambia njoo ucheze huku mpira, maana Songea ni ngumu sana kutoka kuonyesha. Kwa hiyo nikaja huku Zanzibar, ndo kama hivyo nikaja Umoja wa Mbuzini nikacheza na Mwembe Makumbi. Ile mechi tulitoka sare ya 3-3. Dakika ya 58 tushafungwa 3-1. Tukacheza dakika ya 73 kama sikosei, nikarudisha goli la pili, na dakika ya 92 ziliongezwa dakika 2, dakika 92 ndo tukapata goli la tatu la kusawazisha. Ile mechi ilikuwa ngumu sana kwangu. Sasa hizi na enjoy sana kucheza striker, si enjoy nafasi nyingine yoyote. Na matamanio makubwa sana. Nataka nicheze timu kubwa na nifanikiwe pia. Cristiano Ronaldo ananivutia sana. Kwanza naishukuru sana TV3. Toka imefika Zanzibar, mashindano yetu yanaonyeshwa, tunapata kujulikana sehemu nyingi. Kwanza watu wanatuona pia. Kuna clip nimeposti nini Facebook. Washikaji wananiambia, "Oh mwanangu, upo wapi?" Wananiuliza, hawajui niko wapi. Nikamwambia mwanangu nipo Zanzibar, TV3 ipo huku. Kwa hiyo ndio maana mnaniona. Ni hivyo. Nawaambia ndio hivyo, mambo yashanoga Zanzibar. Kwa hiyo TV3 imetunogesha. Hii ndio biography yangu.